Ni siku chache tu zimepita tangu Baba Levo report ama atoe taarifa za kwamba msanii Harmonize amemshambulia akiwa kasino. Sasa watu walikuwa wanatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kilitokea na ugomvi chanzo kilikuwa ni kitu gani, na amezungumza haya kuhusiana na kichapo alichopokea kutokea kwa Harmonize, sababu nzima ilikuwa ni ipi? Ungana naye Baba Levo.
Jana tulikuwa tuko kasino pale tunacheza na nini fresh tu, watu tunapiga story, wala hamna chochote kibaya kinachoendelea na nini.
Mm.
Sasa kulikuwa na tajiri mmoja akapata hela akashinda kama B point kitu bilioni 1 na kitu kama nadhani.
Mm.
Sasa yule tajiri aliposhinda zile hela, Harmonize alikuwa anaenda sana kwanza kama vile kutaka kumsemesha na nini. Yule walinzi wa kasino wanamzuia Harmonize, wanamzuia kwa sababu tajiri anapokuwa anacheza anataka kuconcentrate na game yake, alafu ukizingatia yule tajiri hamjui Harmonize.
Mm. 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 Mm.
Yaani unajua kuna watu ambao wako hapa Tanzania lakini hawamjui, ni watu ambao wafanya biashara wakubwa, wanafanya biashara zao na nini, hawajui mambo ya mziki mziki.
Mm.
Mimi mwenyewe yule mtu kunijua ni kwa sababu ya kujipendekeza kwangu tu kwa tajiri, ndio maana akanijua, lakini hajui mambo ya miziki miziki, hajui wasanii kwa kifupi.
Mm. Mm.
Sasa walipomzuia mara ya kwanza aka anataka kugombana na security mmoja na kila kitu, tukamtuliza Hamo, tukamwambia bana tulia, tukamwomba yule bosi, bosi akambadilisha security, akaita security mwingine.
Mm. Mm.
Sasa mwisho tajiri aliposhinda hela, tuko mle ndani, mimi, Aba, Rayvanny, nani, tuko wengi, tuko mle ndani.
Mm.
Akanifuata mimi tajiri, akanipa milioni 10.
Mhm. Cash.
Chips za milioni 10, yani chips mbili za milioni 5 5 ambazo ukizichange unapata hiyo milioni 10.
Okay. Mm.
Akaniambia, Baba Levo, I win today so take this money.
Mm.
Akanipa milioni 10.
Mm.
Akaniambia nichukue milioni 2 alafu milioni 8 itakayobakia ni split niwagawie marafiki zangu, sababu tulikuwa tuko mle tuko wengi.
Mhm. Mm.
Basi mimi nikaichukua ile milioni 10, na uzuri wakati anaongea hivyo wakina Aba wakina Rayvanny walikuwa wanasikia kwamba maelekezo anayatoa boss. Basi mimi nikachukua ile milioni 10 nikaenda kuichange ili tupate chips ndogo ndogo, yani hela ndogo ndogo, nimgawie kila mtu hela yake kama riski ambayo tumepewa na tajiri, and then kila mtu ashike njia yake. Sasa wakati nairusha, nimewapa wale wafanyakazi wa kasino wanichenjie, Harmonize akapola milioni 5.
Mm.
Umeona vizuri?
Mm.
Akapola milioni 5. Akasema mimi nachukua milioni 5, hiyo milioni 5 nyingine inayobakia ndo mgawane.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Aha.
Tukamwambia kivipi?
Mm.
Yaani wewe unachukuaje milioni 5 alafu eti sisi ndo tugawane milioni 5? Kivipi?
Ah.
Sababu hela mimi ndo nimepewa na tajiri.
Ah.
Akaniambia niwagawie watu wote sawa.
Mm.
Sasa wewe unachukuaje milioni 5?
Mm.
Akasema ndio hivyo, nachukua milioni 5, hiyo milioni 5 ndo mtagawana. Sasa ukiangalia pale watu ambao tulikuwepo, tulikuwa watu wengine kama 9 hivi.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye akataka watu wale ndio tugawane hiyo milioni 5.
Mm. Mm.
Nikamwambia haiwezekani. Tunaomba hiyo hela. Mwana bana. Sasa alikuwa amekunywa kunywa.
Ah.
Amekunywa na nini? Akawa anaonyesha kama vile yani hataki kuelewa, hataki chochote.
Mm.
Mimi nikamwambia utatupa hiyo hela kwa sababu sisi ndo kwanza sisi humu ndani ndo tunajulikana kama vijana wa maombaomba na nini, mnaomba mnapewa riziki, au sio bana? Sasa wewe huwezi kuingia kwenye hiyo gap tena na wewe ukawa tena humu ndani ukawa tena ombaomba makasino.
Eh. Eh.
Wewe unasemaga ni tajiri.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Eh.
Sasa tajiri ni mtu ambaye unatakiwa wewe kwanza utakiwe tumepata hii riziki sisi, ungetuachia sisi makapuku, wewe ukaendelea na maisha yako mengine. Unaelewa?
Eh.
Akasema sitoi.
Mm.
Basi tumekaa pale, akachukua milioni 2 akampa yule nani mfanyakazi wa kasino amchenjie ili aweze kucheza.
Mm.
Alivyoitupa ile milioni 2 na mimi nikaichukua ile milioni 2, nikasema bado tuna milioni 3 yetu tunaiomba ili tukugawie mgao, kama unataka mgao ambao umesema pate tukugawie.
Mm. Eh.
Akasema sitoi milioni 3 iliyobakia sitoi. Akasema utatoa kwa sababu hela sio zako.
Eh.
Kutoa hela utatoa. Kina Aba wote nadhani alikuwa amekunywa amelewa na nini, nikashangaa mara kanikaba.
Eh. Mm. Mm.
Kanikamata mashati, tapiga nitaku vurugu, sukuma watu huku na huku, kanikaba.
Sasa mimi najua kasino sio sehemu ya kupigana. Kasino kuna watu mle ni matajiri, wako mle wana enjoy.
Mm. Mm.
Kasino kuna hela nyingi, mnaweza mkagombana yakapotea mahela mle ndani, alafu ukajikuta wewe unaingia kwenye matatizo for nothing.
Mm. Ikawa kashishi. Mm.
Sasa yeye nadhani ni mgeni, sio wa kasino, hajui matatizo ya kasino.
Mm. Mm.
Unaweza ukaingia mle ndani ukajikuta umefanya vurugu. Kwa mfano mtu kashashinda bilioni zake point kitu, ikatokea vurugu, watu wakanyaga mahela na kila kitu.
Mm.
Mwisho wa siku nyewe mleta vurugu, mtalazimika kuanza kulipa mahela ya watu.
Mm. Mm. Eh.
Kwa mimi sikumgusa chochote, nilinyanyua mikono hivi na ninajua kasino kuna kamera.
Mm.
Kwa nilinyanyua mikono nikamwambia, ndugu yangu, wewe kama unanipiga basi nipige, hamna shida.
Mm.
Kanikaba, watu wakaja security nini, wakaniamulia, basi nikawa nasikia shingo linakaba sana, limekaza na kifua.
Mm.
Ikabidi niende polisi, nikachukua polisi, nikachukua RB, nikachukua na PF3, nikaenda hospitali.
Mm.
Hospitali wakaniangalia shingoni, wakagundua kama hakuna madhara makubwa, bali ni maumivu tu ya ndani.
Mm. Mm. Nakuelewa vizuri.
Ugomvi una madhara makubwa sana, na I know, mimi najua madhara ya ugomvi, na ndio maana umeona najiepusha.
Mm.
Mara ya mwisho nimegombana, nilipelekwa gerezani, nilifungwa mimi mwaka
Mm. Na uko tayari kwenda naye mahakamani?
ya sawa kabisa, kwa sababu lazima ukifanya kitu cha ovyo lazima uje uone madhara yake.
Mm. Mm. Mm.
Tukiacha hivi hivi itaonekana kama vile ni kitu cha kawaida. So acha twende tuone sheria namna ambavyo inafanyaga kazi. Itakuwa ni funzo pia kwetu sisi wote kwamba kuna vitu unaweza ukavifanya ukaamini havipo kisheria, lakini mwisho wa siku kwenye sheria utaona madhara yake sheria ikishika nafasi yake.
Mm. Sawa sawa, pole sana.
Hamna shida.
So hivi ndivyo ilivyokuwa bwana, unaambiwa Baba Levo akakabwa pale na process nzima ya kuweza kumshitaki Harmonize. Wanasema watakutana mahakamani kwa sababu kitu alichokifanya hakikubaliki, na endapo atakiacha Baba Levo itakuwa ni kawaida, yani ataona kama vile ni kawaida kuwafanyia watu wengine ambao wanyonge pia. Lakini Baba Levo alikuwa na uwezo wa kupigana. Amesema kwamba yeye anafahamu madhara ya kuanzisha ugomvi kwa sababu tunafahamu alishakaa pia gerezani kwa makosa kadhaa ambayo nadhani amejifunza, hataki tena kurudi kule. Alikuwa na uwezo wa kumrudishia ama kuanza kupigana pia na Harmonize, lakini akaona atumie busara zaidi. So niambie kwenye comment section una mawazo gani kuhusiana na hichi ambacho amekieleza Baba Levo. By the way, wasanii kuweza kupigana ama kusababisha ugomvi sehemu ambazo ni tulivu, sehemu ambazo watu wenye pesa zao wametulia, wanawaza maisha, wanapata burudani na vitu kama hivyo hapo. Niambie hapo kwenye comment section una wazo gani kuhusiana na Harmonize kwa sasa hivi, kwa sababu ndiye mbabe kwenye upande wa Bongo Flava. By the way, ukiangalia body yake tu sasa hivi unaona yo, Harmonize is another level, another guy. Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.